Watu watatu wamekamatwa katika Manispaa ya Morogoro baada ya kukutwa wakimchuna mbwa kwa kile kilichodaiwa kuandaa mishikaki. Kuna video ambayo imesambaa mtandaoni ambayo inaonyesha watu hawa watatu wakiwa chini ya ulinzi wa raia wema ama raia walioguswa, ambapo wengine wameshika fimbo na wakiwahoji wale jamaa. Na pale pembeni yao kuna mbwa ambaye ndo alikuwa wanamalizia kumchuna. Alafu katika majani pembeni kuna kichwa cha huyo mbwa. Watatu hao wanaouza mishikaki kwenye stendi ya mabasi Msamvu wamekamatwa wakiwa katika hilo tukio la kumchuna mbwa mchana kweupe. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao wamezungumza na The Citizen, jamaa hao ambao wametambulika kwa majina ya Omari Mohamed, Hamza Rajab na Musa Juma walionekana wakimchuna mbwa huyo. Ni hadi pale tulipoona kichwa cha mbwa karibu ndio tukagundua kuwa hawa jamaa wanamchuna mbwa, kitu ambacho kiukweli kimetushtua wengi, amesema shuhuda aliyejitambulisha kwa jina la Arnold Alexander. Kukamatwa kwa watatu hao kumewashtua watu wengi, hasa waendesha bodaboda ambao wamekiri kwamba wamekuwa wateja wazuri au wa mara kwa mara kwa mishkaki yao jamaa. Nimekuwa nikinunua mishkaki toka kwa watu hawa, lakini sikujua kuwa wamekuwa wakitulisha nyama ya mbwa kwa muda wote huu, kitu ambacho ni kinyume cha mila zetu, sababu mbwa ni rafiki wa binadamu anayetulinda na si vinginevyo, amesema Samson Jonas. Watatu hao wanashikiliwa na polisi. Kama ukiona hii video ambayo imesambaa, ambayo imerekodiwa na Wasamaria wema, utaona hao jamaa wakiwa wamekalishwa chini na wakiwa wanajitetea pale pembeni, kama ambavyo nimesema kuna huyu mbwa ambaye walikuwa wakimchuna. Sasa wengi wamepanic sana, ni tukio kubwa sana Morogoro, kwa sababu stendi ya Msamvu waijua kwamba ni stendi maarufu na kuna hivyo vibanda vingi sana vya kuuza chips pale ambao vile vile huwa wanachoma mishkaki. Sasa kwa hawa kugundulika na ni watu ambao ni maarufu wauzaji mishkaki, bila shaka itawaletea madhara makubwa sana wengine ambao pengine kwa kawaida wamekuwa wakiuza mishkaki ya ng'ombe, ya mbuzi na wanyama ambao tumekuwa tukizoea kuwala. Sasa hawa kukamata kwao kumezua maswali mengi sana kwamba je, ni hawa tu au ni tukio la mara moja ama wamekuwa wakifanya hivi siku zote? Na wengine vipi, wamekuwa wakifanya biashara hii kwa halali kwa maana ya kuuza nyama ambayo inalika ama vipi? Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.